Mwenyekiti na watu wake ili tuweze kupata suluhu ya jambo hili yasiweze kufika tena mbali. Yaani ni hicho tu kijana mwenzangu, sina kingine cha kushauri.
Sasa brother, mimi namfuata mwenyekiti sasa hivi.
Ndio.
Lakini mtakaporudi wewe si uko hapa hivi?
Ndio, mimi ni mwenyeji hapa.
Sasa mimi nachukua vitu vyangu kwa sababu hapa mwanamke ananiona mimi ni mjinga.
Sawa, haina shida, haina shida kama serikali itajiridhisha ni vyako, haina shida.
Haya, asante brother.
Haya, sawa kiongozi, karibuni tena eh.
Asante.
Na tunarudi.
Dada, wewe unawajua?
Yaani hata siwafahamu, yaani ndio siku ya kwanza kuwaona. Mimi mwenyewe nawashangaa, wanakuja hapa wanasema eti nimechukua vitu vyao.
Na je, ni hakika hivyo ni vitu vyao kweli?
Ndiyo, ni vyangu.
Basi sawa, ngoja tuone hatima ya jambo hili itakuweje. Tusubirie tuone wakirudi na uongozi wa mtaa.